Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Latifa. Mama Latifa tunapiga naye story kidogo manake tunajua mkwewe Khadija yeye bado amekomaa anamtaka Juma. Bai Juma ndio mtoto wa huyu mama. Mama, kwanza habari yako bwana?
Salama.
Mkweo bwana, mkweo yule anaonekana hajakubali kuachikwa. Anasemaga ukiachwa achika, lakini yeye kakomaa.
Yaani yule msichana sijui kauli mbiu hajaisikia, sijui ndio kama kujisemea nani yule Kalala Junior, kuachwa kunauma, hata simuelewi. Mtu gani asioachwa kuachika? Yani kitu kimekaa kama kazaliwa na Juma. Yaani kiukweli yule msichana mimi kwanza kwa upande wangu mwisho siku mpaka namuonea huruma. Lakini pia mwenye kilanga wanasemaga halaliwi matanga, wacha yamkute kwa sababu alistahili.
Stahili kwa lipi? Lakini mbona alikuwa anaonyesha mapenzi sana kwa mumeo?
Anaonyesha mapenzi ila ile ngozi yake anaoivaa, afu behind the scene uhalisia wake na mwanangu vitu vili tofauti. Lakini mimi ninachomwambia tu huo mpango wake anauandaa juu ya mkwe wangu. Habari zako Khadija mimi ninazo.
Tumepata taarifa nataka afanye jambo kubwa sana kwa Salama.
Sasa kama hiyo mitrendisho yako unaotaka kuitrendisha, halahala jirani, sijui unanielewa kipengele hicho? Chonde chonde mama. Mimi naona tutagawana majengo ya serikali. Mmoja momchwari, mmoja Segedansi. Kwa sababu mimi naona sasa unataka kunivaa kama nguo yako ya ndani juu ya familia yangu.
Fanyeje na kupenda kashapenda.
Hata kama umependa, mwisho wa siku sasa ukubali matokeo. Yaani huyu msichana mwisho wa siku anakuwa kama chizi, unaweza toka mpiga vibao. Kwa sababu yani kama ndio mimi hapa kweli, ningekuwa Khadija sina uhusiano naye wowote yani. Kwa sababu yule pale ni mkwe wangu. Wallahi mimi ningempiga vibao. Kwa sababu ni mwanamke mmoja mpumbavu afu mjinga. We mwanamume mwanamke gani kila siku unalia swala moja? Napenda. Hivi kuna mtu mimi nahisi Khadija mamake mzazi ampendi. Hivi Juma na mamako mzazi ni nani unayempenda zaidi
Anapenda sana Juma
kuliko mama yake mzazi? Ndio maana nikakwambia mtoto shetani. Mama yake mzazi alomleta duniani ampendi, anampenda Juma. Wewe unamuona ana akili nzuri yule mdada.
Labda mapenzi ndio yanauma zaidi kwa upande wa mume, labda mpenzi tofauti na mama.
Sasa mwisho wa siku anachizika, afu ule pale umri bado mdogo. Basi kaambiwa kasikia kauli mbiu, basi ukiachwa pendeza, kavaa mieleni mama oversize, lengine la silver, lengine la gold, vitu vile tofauti.
Ndio.
Unaona? Yaani unapenda kufanya vitu ambavyo viingiliani, ila anakuambiaje shoga yangu? Fanya ufanyavyo, ila ukipita kwa mkwe wangu. Yaani wewe uchawi wako kama mnataka kuungana na mama yako eti mumloge mkwe wangu. Safari hii awile mundu awile mundu kiukweli yani. Patachimbika. Tutauana kiukweli yani safari hii. Na mimi mwenyewe nitafika mabomu na kufa na mtu mwaka huu.
Kamependeza lakini temu hii.
Si ndio ameshashika ile kauli mbiu ukiachwa pendeza? Sasa kuachwa pendeza wanategemea sasa yule ana majozi ya mwili, hata kipaka losheni ya ngai. Losheni haitaki stress. Yaani hamna kitu ambacho hakitaki mawazo kama losheni. Sasa mwisho wa siku anachanganya rangi, mwisho wa siku kavaa hereni ya gold, kavaa hereni ya silver, kaeka kipini kile kama Masai akiendani na yeye. Khadija na vipini wewe na wewe wapi na wapi toka nimeanza kukujua mkwe wangu. Nafikiri Juma atakurudia kwa kutoboa mipua pua ovyo. Unavaa visuali oversize, haviendani, mwisho wa siku unajizalilisha bure. Kisa tu urudiane na Juma umelong. Na jambo ndio linanukia. Kama huo uchawi wako unataka kwenda kutafuta, na mimi mwenyewe nakusubiria. Yaani sasa hivi wote tunaruka, tunakutana angani.
Inaonekana kama ametoboa na meno mpaka nayo tumeona kama yana hereni.
Yaani yule na bado mimi nakwambia, yaani yule anahangaika kama nywele. Utahangaika we kama nywele. Kila zoezi utalifanya, lakini kwa Juma. Yaani sababu ukimtaka Juma inabidi umdownload.
Amesema yeye mtu wa mitandao, kwa hiyo anajifunza vitu vingi mitandaoni, ameona amemwambia hivyo sasa.
Hamna kitu kinachopotosha jamii kama mitandao. Sasa wewe mwisho wa siku utafeli. Utaona kwenye kitu utadownload kitu ambacho hakistahili, eti kisa umridhishe Juma, afu utafeli, utafedheheka, kila dunia itakucheka. Kwanza utarudiana na nani mchawi mkubwa wewe?
Mchawi si aliacha Juma.
Nani kaacha bwana? Tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kujibadili. Khadija kama Khadija hawezi kuacha uchawi. Yaani automatically Khadija mwisho wa siku anamshawishi yule mwenzie kama nani mwenye tumbo ile kama mitego ya mabomu. Eti kisa mkae kabisa, eti mama naomba urudi kabisa huku kwangu. Yaani unashirikiana mamako kumloga mume wako. Hivyo una akili kweli?
Yeye amesema anataka mloge Salama, sio mume wake.
Mwisho wa siku anategemea nini?
Kwa sababu mwisho wa siku mganga atamwambia huku tumefeli, turudi huku, atamuua huyu. Mwisho wa siku tuna si wanawake wachawi wanaga akili. Hamna mtu ambaye ni mpumbavu katika maisha kama mchawi. Hana akili. Hana akili hata robo. Yaani anafanya vitu vingine kwa maslahi yake yeye, ajui kama anaumiza watu wengine. Alafu mchawi ni nani binafsi. Kwa Khadija kama yeye Khadija anajifikiria maamuzi yake, yeye anataka ifurahishe nafsi yake. Unaona, kwa sababu tu yeye kuna Juma. Sasa ifikie kipindi mama yangu, maisha yapo tu. Afu kuna wanaume wengi, afu wewe bado umri wako bado mdogo Khadija, hata uko kwa shingo bado. Kwa Juma sio mwanaume ukasema tutazikwa naye yule. Ndio yale yale, kuna dada moja alikuwa anaitwa Sheli. Mume wake kafa, kalia wewe makaburini. Wakamwambia basi siwe shida. Ingia humu tukuzike na mume wako, watu wakamrusha. Naomba mnitoe. Analia sifukiwe. Sasa kunafikiri kuna mapenzi? Hapa wanajitrendisha tu. Kwa Khadija ni mnafiki hata robo. Na mimi safari nimemwambia Juma, kama utarudiana tena na Khadija, kiukweli amtafute mama yake katika hii dunia. Mimi tena simu. Nimeshafikia huko basi.
Kwa nini unafikiri una hatua hizo za kusema hivyo?
Nimeshachoka, analeta matatizo, yani uninyoka. Sasa na kumchukua nyoka nje na kumuingiza ndani. Tunafanya nini sasa?
Amesema yeye amshawishi mamake aache habari za uokovu, arudi kwenye uchawi.
Umeona sasa, ndio maana nikasemaje Khadija hawezi kuacha. Khadija ni unajikosha tu, lakini wewe mtoto huwezi kubadilika. Na ndio maana mtoto anazeeka kila siku. Yaani wewe hata upeorosheni kutoka South ungai ngo kutoka na uchawi wako. Na wala ubadiliki, huwezi kunenepa wewe, hawezi kunenepa. Anajiosha tu eti naenda jimu, unaenda jimu, mazo yenyewe ulokopo nao jimu tosha wewe. Unataka kutafuta vidonda vya tumbo bure upate kufa.
Sema anapunguza punguza mwili.
Anapunguza na mafuta gani ule? Hapo ulipo mawazo tu, unajua hamna kitu kibaya duniani kama mawazo. Kwa sababu ule Khadija sasa hivi ninavyomuona ule pale, hata ale nini ule pale, hata umpe chips hata vidali 10 na Pepsi msimamishi hapo, kila. Yaani anakula tu lakini hajui kile chakula kinaenda wapi. Unaona eh? Yaani hamna ugonjwa mbaya duniani kama mawazo. Na hasa haya mawazo ya mapenzi haya yanachanganya. Waachie Wahindi watakuumiza, Khadija utajiumiza. Mwachie Shorukani mambo hayo.
Na anasema kinachomchanganya zaidi mke mwenzie anazidi tu kupendeza na ana furaha zote.
Anaimiliki ndoa yake, anamiliki mume, anamiliki pesa zake, ataacha kunenepa. Mwache, kila unajua siku zote wanasema katika maisha kutesa kazamu, Khadija mwanangu. Khadija pole, kuacha kunauma lakini inabidi uvumilie. La ndo anajilia vyake Salama wa watu. Umemwona sasa. Alafu umemwona alivyosuka sasa, kasuka ile minywele kama mimvi. Yaani inamuumiza. Na lile jicho, bwana mkuu wangu ana jicho. Salama hapana. Akifanya he, basi Khadija ndo anazidi kufa. Yeye mwenyewe vijicho vyake vile katundu za mkojo. Basi akifikiria ndo anazidi kuumia.
Anasema anapendeza kuliko yeye, lakini japo yeye anasema yeye ni mzuri kuliko Salama.
Sasa huo ni wivu, yeye ana uzuri gani? Anastuliwa na ile rangi. Ana uzuri gani ule mdomo umeushuka kama la ugoro? Una uzuri gani wewe? Uwe weupe unakusifia na hizo rangi tu za kununua dukani. Maduka losheni afungiwe, Khadija utakuwa ndani hutoki. Hizo rangi tu zinakusumbua.
Rangi imekubali ya kupaka.
Amna lolote. Kajaliwa miguu tu lakini kwa sura hana, na sura sio malembabu yake. Zile losheni tu, mtoto mdogo mdomo kwa. Sitaki kuongea sana, mwisho wa siku atasema mama Juma anakufuru. Aka ila muache kwanza mwanangu, kiukweli mimi ananichosha huyu mdada.
Wewe mkweo lakini unayemwongelea hivyo.
Ni mkwe wangu, mkwe wangu kweli, mimi sikatai Khadija mkwe wangu zamani. Kama yeye mwenyewe aliniita mkwe X, aliniambiaje siku zile? Mkwe X. X mkwe. Na mimi vile vile Khadija ex mkwe wangu.
Hadi wako siku hizi mna maex.
Hata wako siku hizi tuna maex. Yaani Mario huyu. We, Mario shikamoo. Yaani mpaka sasa hivi tunaambiwa aliyekuwa mkwe ex wangu. Basi na mimi hivyo hivyo aliyekuwa mkwe ex wangu, pole. Wacha kunauma mama, ila vumilia, maisha yaendelee. Maisha yapo. Khadija mimi nachomuomba kiukweli, kuna maisha badala ya Juma. Afu wewe bado mtoto mdogo. Wazungu wanasema still the young. Yaani wewe bado mdogo. Afu mimi nimesoma ujue. Mkwe wako, unaona, yani bado mdogo sana yani. Pigania maisha yako. Kuna maisha badala ya hapa. Unatakiwa mtengenezee mtoto wako future huyo hapa. Kwa nini siku zote uhangaike na mwanaume? Kuwa busy, utamsahau Juma afu maisha yataendelea.
Labda tukiangalia sasa mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wewe, Mama Salama, Salama, Unamwona Salama kwenye zile zile nyendo za Khadija, labda busara. Unamwona Khadija kama ana heshima sana,
Khadija busara zake ana pretend kwa sababu ana uhitaji. Unajua Khadija siku zote ni kama ule mtu anaotaka kitu anakuja mikono nyuma.
kama mwanasiasa.
Ehe. Unaona eh? Kuja kutangaza sera zake. Lakini mtoto wa watu hayuko hivyo. Automatically tu yuko vile alivyo. Unaona, yuko na tofauti na Khadija. Khadija ule uchawi umemkomaza mpaka vitu vingine analoga mpaka mchana. Yaani unaongea naye tu hivi anakuloga. Kwa muda wote sasa hivi tunaongea naye anatuloga, tumsikilize tu yeye. Kwa Khadija vitu vingine anajiona yeye ana ukarimu, ana heshima, hana heshima yote. Khadija ana act. Yaani katika mtu ambaye simkubali chini ya jua kama yule msichana.
Okay. Tunapoelekea mwishoni, labda maneno gani ya mwisho unaweza kuongea hasa kuhusiana na hiyo shughuli yenu, Khadija naye hivyo?
Mimi ninachomwambia tu Khadija kiukweli, alipangalo Mungu binadamu hata siku moja hawezi kulipangua. Na kama riski yako ipo ipo tu katika chini ya jua. Kikubwa usikate tamaa. Kama umeamua kumtanguliza Mungu mbele, mtangulize Mungu mbele, atakupa fungu lako. Na kuhusu maisha ya Juma na Salama, hebu kwanza waache wakafanye maisha yao. Riski yako kwa Juma imeishia hapo. Hebu acha maisha mengine yaendelee. Usimuingilie mtu katika riski yake. Riski yako imeishia hapo. Muache mwenzio naye aangalie. Tusizibiane riski bwana, wote waja Mungu sisi. Kwa nini umzibie mwenzio? Kama riski yako imeisha basi fanya maisha yako.
Endelee na mambo yake.
Aendelee na mambo yake. Unaona mama yake kashamtrendishia kuna bwana kanisani hataki kwenda. Wewe umeona mtoto na baba la. Nenda. Unaweza tukaja kanisani na sisi tukala siku ya harusi tukasherekea. Sasa utaitwa Jennifer, sisi utaitwa nani? Mimi hata sielewi.
Kweli babake yale maneno anayoongea ni ya kiwokovu wokovu kweli, kwamba kule kanisani pambe tu sijui nini na nini.
Hapo.
Au tu hamtaki kujaji sana.
Mimi sitaki kiukweli katika maisha yangu mimi sasa hivi kumuongelea mtu waka. Ya kwangu mwenyewe ananishinda, na waza familia yangu Juma na Salama wanaishi vipi. Nikaja nikamuongelea kama kaokoka atajua mwenyewe, kama kaokoka mchongo vipi, kama kaamua siku hizi aimbe lapu, maisha kayachagua yeye.
Anachana, wanasema kipindi hicho alikuwa anachana zamani.
Kipindi hicho alipokuwa Komando Yoso. Mimi naomba niishie hapa bwana kwa leo kwa kweli.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.